Wachimbaji wa madini, lengo la mafunzo haya ilikuwa kuwakumbusha wajibu wenu katika kuhakikisha shughuli zenu za uchimbaji na biashara za madini zinafuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kwa ajili ya uchimbaji endelevu na wenye tija. Ndugu wachimbaji wa madini, katika kipindi cha mwaka 2017 na 2018 hadi Novemba 2022 ambapo Tume ya Madini imekuwa ikitekeleza majukumu yake, yametokea matukio mbalimbali ya ajali yaliyopelekea vifo vya watu na majeruhi kwa wachimbaji wadogo wa madini hapa nchini. Zaidi ya 50% ya ajali zote zimesababishwa na kuanguka kwa mashimo ya uchimbaji. Ndugu wachimbaji wa madini, ukiangalia taarifa za ajali hizo, mna wajibu mkubwa wa kuimarisha mfumo wenu wa utendaji kazi kwa kuangalia usalama wenu katika maeneo mnayochimba ili kuhakikisha kuwa taifa halipotezi nguvu kazi, ili tuwe na wachimbaji endelevu na kuimarisha maisha yetu na jamii iliyotuzunguka. Kutokana na mafunzo haya, naelekeza maafisa madini wote nchini na wamiliki wa leseni wahakikishe kuwa hakuna mashimo yanayoachwa wazi bila kufukiwa ili kuhakikisha usalama na mazingira katika eneo hilo na kuachwa katika hali nzuri. Aidha, kutokana na shughuli za uchenjuaji wa dhahabu kwa kutumia zebaki, sodium cyanide, nazo zinapelekea uharibifu wa mazingira. Kutokana na hali hiyo, naelekeza wamiliki wote wa maeneo ya uchenjuaji nchini kote kuhakikisha kuwa wanajenga mifumo iliyosanifiwa ikiwemo mtaro na sehemu ya kuhifadhia mabaki, yani zile tailings, ili kuhakikisha hakuna aina ya kemikali inaenda kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kusababisha madhara ya binadamu na viumbe.
Kama ulikuwa unapata matatizo yakitokea Singida ya migogoro, yatakuwa yamepunguzwa kutokana na mafunzo haya. Lakini mafunzo haya pia yameshuhudia kutoridhika kwa wachimbaji katika mawe yanayochukuliwa kama royalty ya pili. Sisi kama wachimbaji tungekuomba mgeni rasmi, utakapokuwa umeona inapendeza, ukae mtofautishe uchimbaji wa mikoa na mikoa. Sisi hapa uchimbaji wetu ni wa mashimo marefu ya muda mrefu, gharama kubwa na mawe ni machache. Kinachochukuliwa ni ile mitaji ya wachimbaji wenyewe. Tunaenda kuisha kwenye uchimbaji, kwa sababu mtu atakapokuwa amemaliza pesa hatarudi tena.